Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 tu kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ina mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, na inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara.
Arise Secondary School ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Arise Secondary School imeshika nafasi ya 5 kimkoa na ya pili kiwilaya katika matokeo ya mwaka 2021 2022, na fomu za kujiunga na Arise Secondary School tutawatangazia zitakapopatikana.
Mawasiliano tupigie 0767 11 88 22, 0763 73 53 60 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.
Baadhi ya waumini wa KKKT Dayosisi ya Konde Usharika wa Ruanda wamesusia ibada iliyoongozwa na askofu mstaafu Dr. Israel Mwakyolile kwa kile walichodai kutokuwepo kwa mchungaji wao na kudai ibada kuongozwa na wageni. Waumini hao waliokuwa katika makundi makundi nje ya kanisa wakati ibada ikiendelea, wamesema hawakuwa na taarifa za ujio wa wageni hao.
Kwa jina naitwa Isaya Mwandondwa. Nimefika eneo hili, nimekuta mazingira ambayo sikuyazoea. Kwanza naingia, nafika getini, nakutana na defender wakiwepo na polisi. Nilipokutana na wenzangu nikakuta kwamba kila mmoja anasema amani hatuna, na mimi nikasema basi labda kuna eneo, kuna tukio ambalo limefanyika hapa labda la ajabu. Lakini kuulizia ni kwamba kunakuwa na mabadiliko ya uchungaji, kwa sababu sisi mchungaji tulionaye hapa tunamwamini kwamba anaye Mungu, na kwa kuwa tumeshuhudia baraka nyingi kupitia yeye, tunaamini kwamba ni mchungaji ambaye anatakiwa kuheshimiwa. Lakini taharuki ambazo zilizokuwepo hapa hazikutufurahisha, kwa sababu ugomvi wa maaskofu wachungaji, sisi wa Kristo haituhusu. Kwa tunafika mahali tunakosa utulivu, kwa sababu tayari mioyo yetu inakuwa haina amani. Na Biblia ukisoma katika Zaburi ya Waebrania 12 ule mstari wa 14 na 15 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na mjiangalie kutokea na shina la uchungu lisije likaambukiza watu wengine. Kwa tunapokuwa na amani ndani ya usharika tunajisikia hata furaha namna ya kusogea mbele za Mungu. Kwa hiyo katika mazingira haya ya kutokuwa na amani kwenye maeneo ambapo sisi tunaabudu Mungu, hatuwezi kukaa katika hali ya kufurahi. Kwa hiyo tunahitaji, kama imeshindikana, basi askofu aliyopo aitishe mkutano mkuu ili kusudi kila mmoja aweze kutoa mawazo yake na maoni yake, kwa sababu kila anachokiamini mtu hawezi kulazimishwa mtu mwingine aamini. Hata mimi niko eneo la ibada, hii yote ni madhabahu, ila niko eneo la madhabahu, niko kanisani.
Kanisani kwa lugha ya kawaida.
Kwa hiyo tafsiri ya kusema wako wengi, humu kumekusanyika watu wa aina mbalimbali na wametoka sehemu mbalimbali kuja kufanya ibada eneo hili. Kwa hiyo mtu anapokuja, watu wanapokuja eneo mbalimbali na sisi ni wenyeji, hatuna taarifa, ni vitu ambavyo huwezi sana kuhoji, kwa sababu ni masuala ya wao wenyewe wanaopanga ibada. Kwa sisi tunachoangalia kwamba nini kinachoendelea, wachungaji wetu, wainjilisti wetu tunaambiwa wako nje, wachungaji wamepewa barua wameondoka. Kwa tunagundua kwamba moja kwa moja eneo hili si salama. Kwa tunapopata hayo majibu kwamba si salama kwa maelezo ya wale waliokuwa wanatuongoza hapa, basi tunaamini kwamba labda pengine kuna miko ambayo imekosekana. Na kama imekosekana basi wakae chini. Na kwa kuwa hili ni kanisa, nia yetu ni kutengeneza mioyo yetu, na sisi tunatamani kwamba tukiingia ibadani tuwe na amani. Hilo tu ndio linatakiwa.
Jina naitwa Fabiola Samuel Kapinga, ni msharika wa Rwanda. Washarika wa Rwanda tulivyofika asubuhi kanisani tumekuta watu tayari wameshajaa kanisani. Yaani kwaya mbalimbali ndo zimejaa kanisani. Sisi hatuna taarifa kwamba kuna ugeni leo, hatuna taarifa kabisa. Na ndio maana tumebaki nje, hatuelewi kinachoendelea.
Pengine sasa mbona
Yaani nimeamua niondoke na bahasha yangu kwa sababu sioni, yani sielewi kinachoendelea hapa kanisani. Ni bora nirudi nayo nyumbani tu, hii bahasha ikabaki nyumbani. Kwa sababu naona hakuna tena Mungu hapa.
unafikiri
Hapa saizi tunatumia nguvu tu. Maana yani hatuelewi. Tunakuja kanisani tunakuta maaskari.
Kuna fujo? Hakuna. Labda pengine kuna mtu amefanya shida? Hapana. Sasa tunabaki tu tunashangaa, sasa ni bora tukabaki nyumbani kuliko kuendelea kukaa kwa kinyonge. Unakuja kanisani huku ukigeuka askari huyu hapa, ukigeuka kama vile tumekosea wakati tunakuja kumwabudu Mungu.
Unasema wewe ni msharika wa Rwanda, lakini kanisani kumejaa na waumini wapo na askofu anaendelea na mahubiri.
Ndio.
Unataka kuniambia kwamba hao waumini wametoka wapi?
Yaani hao ni wageni wote hao unaoona ni wageni. Yaani hao ni wageni, wachungaji ni wageni, hakuna mchungaji wetu hata mmoja kanisani. Na wainjilisti wetu wako nje, hawako kanisani. Kwa hiyo ni wageni wamekuja kusali kanisani kwetu. Yaani suluhu mimi ninavyoona, wao wanatumia ubabe. Lakini wangeamua kutafuta suluhisho ya hili lingeisha. Sasa kwa staili hii hapa, unafikiri msharika yote anaweza kasali hapa? Hawezi kusali kwa sababu anaogopa. Wangetafuta suluhisho. Sisi hatuna makosa. Kama viongozi wenyewe huko wamekosana, wao ndo wakae wasuluhishe. Lakini kama mmoja hutaki kusuluhisha, basi kama hutaki suluhu, basi mimi leo ningeona vema sana hao wageni waliofika wangemuita Mwambola, wangemuita Mwambulo, wangesema baba, twende leo tumekuja hapa, tumekuja kusali, tukasali wote kanisani. Na sisi angetuteka wengi, yani washarika wangejaa mpaka huku barabarani. Lakini kwa sababu tunaona watumishi wetu wananyanyasika, hatuwezi kuingia kanisani, hatuwezi kabisa. Yani hilo hatuwezi. Mimi leo ndo mara ya mwisho kuingia kwenye hii kanisa, na ndio maana nimechukua bahasha yangu naondoka nayo. Nilikuwa namtolea Mungu kwa moyo, na leo naamua kuondoka na bahasha yangu. Siwezi kurudia tena kwenye hili kanisa.
Jina langu naitwa Rusi Edson Mwaipungu, ni msharika wa usharika wa Rwanda huu. Tumekuja asubuhi kuja kuabudu, tunashangaa tunakuta umati wa watu mkubwa. Sisi hatuna taarifa na ugeni huu uliokuja hapa kanisani. Wageni wote washarika hapa Rwanda tuko nje, wenyeji wa usharika wa Rwanda tuko nje, wageni ndio wamejaa ndani. Wamezialika kwaya kutoka huko Tukuyu, wamealika kwaya kutoka huko mbalimbali huko, tunabaki kushangaa. Wachungaji wetu sisi hawapo. Hakuna mchungaji yoyote ambaye yuko hapa. Hakuna mchungaji Mwambola, hakuna mchungaji Mwamburo, wala askofu wetu Mwaikali.
Kwa upande wake, Askofu Dr. Israel Mwakyolile amewashukuru waumini walioshikamana kulitetea kanisa la KKKT Dayosisi ya Konde katika mapito mazito ya mgogoro, ambapo pia alimkabidhi kalenda muumini Uswege Mwakanyamale.
Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Daktari Frederick Shaw, tumekuwa na mawasiliano naye, anawasalimu sana na anawatia moyo na kuwaombea. Yeye pamoja na viongozi wengine wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine katika kutusaidia dayosisi yetu iweze kusimama. Baba Askofu ameniomba nilete neno la shukrani kwenu nyote. Tangia suala hili la mgogoro ndani ya KKKT Dayosisi ya Konde lilipoanza, wengi wenu mlisimama katika kuitetea kweli kama Martin Luther alivyokuwa amesimama. Mlisema sisi tunasimama. Mmesimama kwa njia mbalimbali, na si rahisi kuwataja wote katika mmoja mmoja, na wataja katika ujumla wenu wote. Anawashukuru tangia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Tendo la kumweka wakfu na kumsimika yeye pamoja na msaidizi wa askofu lilipotendeka. Anawashukuru sana, anasema asante kwa maombi yenu, asante kwa michango yenu, asante kwa kila mlichokifanya kufanikisha dayosisi ipate kusimama kama ambavyo inasimama sasa. Wenzetu mlio wengi mlitoa fedha zenu Mlitoa muda wenu, mlitoa kila mlichokuwa nacho kuhakikisha dayosisi inasimama. Anasema asante sana. Tunavishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Kipekee tunamshukuru mkuu wa mkoa, tunamshukuru RPC, tunawashukuru wote walio kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kwa sababu haikuonyesha upendeleo wa aina yoyote. Na hili nashuhudia kweli kwamba hawa viongozi wetu wa serikali walisimama katikati kutafuta kila namna ili ikiwezekana tufikie mwisho mwema. Na hata juzi tumekaa siku mbili mfululizo na RPC, tunajaribu kuzungumza, kujadili ili tufikie mwisho mwema. Na Mheshimiwa RPC hakuwa biased kuonekana yuko upande wa fulani na anamlalia fulani. Hapana, alisimama katikati na ninamtetea. Na ninashukuru sana tumefika mwisho mwema. Kwa haya yote Baba Askofu ameniomba niwe mdomo wake kwa ninyi nyote mlioshiriki ibada ya siku ya leo. Anajua kwamba mtatoka sehemu mbalimbali, ndiyo maana kaniomba niwe mdomo wake, na anaomba hata ninyi muwe mdomo wake mtakapokwenda huko mnako abudu siku zote, kumpelekea shukurani zake. Aliloniomba lingine ni kuomba sana muiombee dayosisi ya Konde. Si kwamba tumefika kama Mtume Paulo alivyozungumza katika maandiko, bado tumo safarini. Safari yetu ina milima na mabonde. Na Yesu Kristo alivyokuwa naomba sala kuu, alisema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, inanipasa nao niwalete. Baba Askofu anaomba sana muombee ili awe na roho ya kuwaleta hata hao walio nje ya zizi. Amewaomba sana mumuombee, na yeye ni binadamu, ana mapungufu, anahitaji nguvu ya kiroho kutoka kwa Mungu, lakini ni pale ambapo nguvu ya pamoja ya maombi itakapotenda kazi, mtoto huyu ambaye Bwana amemwinua kwa wakati wake ataifanya kazi mliomwitia pale mtakapomwombea.